Ndugu waandishi wa habari, habari za saizi, watu wote wanaotusikiliza majumbani walipo. Kwa majina naitwa Elias Matias Njoji almaarufu GB Buku, naenda kama afisa habari wa timu yetu ya Dodoma Sports Club Center ambayo makao yake makuu yapo hapa Chamwino. Pembeni yangu hapa nipo na mwenyekiti wetu wa mtaa, lakini pia ndo mwenyekiti wa timu anaitwa Mzee Pampai, naye atapata muda wa kuongea yake. Lakini pembeni yangu hapa nipo na katibu wetu wa timu anaitwa Beka Mbali, naye atapata muda wa kuongea. Mwisho kabisa pale tunaye makamu wetu mwenyekiti wa timu ya Dodoma Sports Club Center anaitwa Ramadhani Harifa. Lengo la kuwaita hapa, timu yetu Dodoma Sports Club Center ni timu ambayo inajihusisha na mpira wa miguu, lakini pia katika kukuza vipaji za vijana ambao wapo mtaani wanatamani kipaji chao kifike mahala husika. Timu yetu ilifanikiwa kushiriki mashindano ya ligi ya FA, lakini pia kuna mashindano ya ndondo ya Sports X ya Clouds ambao wanashirikiana pia pamoja na mheshimiwa mbunge wetu wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde. Lengo la kuwaita hapa, tulikuwa tuna mechi juzi tarehe 10 mwezi wa 10, si ndio? Mwezi wa 10 2023, ambao mechi yetu ilikuwa ya FA, ndio ilikuwa mechi yetu ya kwanza. Mechi yetu hii tulifanikiwa kufika uwanjani salama na wachezaji wote walifanikiwa kufika salama na mchezo ulianza ukiwa salama. Lakini katikati ya mchezo yalianza kujitokeza mambo mengi. Jambo la kwanza, refari alikuja kuonekana ana maagizo ambayo amepewa tofauti na karia yake inavyomtuma kufanya akiwa uwanjani. Kwa nini tunasema ana maagizo? Ni kwa sababu timu yetu ilifanikiwa kuscore goli zaidi ya moja, lakini magoli yote aliyakataa. Lakini ambao walikuwepo uwanjani pia ni mashahidi dhahiri shahiri vitendo ambavyo refa alikuwa ameegamia upande wa timu pinzani kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Cha kushukuru Mungu, wakati mechi inaendelea uwanjani pia alikuwepo mwenyekiti wetu wa Dorefa Bwana Aden, ambaye Bwana Aden tulimfuata zaidi ya mara 5 kumweleza, kumsisitiza na kumwelekeza kwamba kinachoendelea uwanjani sio haki kutokana na sheria za mpira ambazo zinajulikana. Mwenyekiti alionekana kukubali mawazo yetu, lakini alikuwa hana namna ya kufanya kwa sababu yeye hawezi kuingia ndani kuchezesha mpira. Baada ya dakika 90 kuisha, mpira umeisha, baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wamekerwa na kile kitendo cha refa alikuwa anachezesha ule mpira kuchezesha tofauti, yani ndivyo sivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki walijichukulia hatua mkononi za kumpiga refari. Tuliokuwepo pale viongozi tulifanikiwa kuzuia na lile gharika likawa limepita. Shida iliyofanya tuwaite hapa, baada ya lile tukio, chama cha mpira wa miguu Dodoma wameenda kukaa na kamati tendaji ya mashindano ya FA na kuifutilia mbali timu yetu ya Dodoma Sports Club Center kwamba haitoweza kushiriki mashindano yoyote ndani ya miaka 3 na faini ya shilingi milioni 1, na baadhi ya viongozi wa timu wakafungiwa. Tulichokifanya, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa walofanya fujo ni mashabiki na sheria zinafahamika kwamba basi kama ni mashabiki waliofanya fujo, kinachotakiwa watafungiwa, kama ni mashabiki kuingia uwanjani na wale viongozi, lakini timu yetu sisi, timu kama timu, isiathirike na chochote. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Tumepokea barua kwamba timu yetu haitakiwi kushiriki mashindano yoyote, na tulivyoandika barua ya kukata rufaa, katibu wa chama cha Dorefa anaitwa Mweli akaikataa ile barua kwamba haijakizi vigezo. Na tulipojaribu kufuatilia zaidi, tukaambiwa tumefutwa mpaka kushiriki mashindano ya Ndondo Cup. Sio tu FA, fujo zilitokea kwenye FA, lakini tumefungiwa kushiriki mpaka mashindano ya Ndondo Cup, kwamba timu yetu haitakiwi kushiriki mashindano ya Ndondo Cup ambapo tulikuwa tumefuzu hatua ya 16 bora. Kilichotuchanganya sisi mpaka tukawaita waandishi wa habari hapa kwamba muifikishe hii taarifa kuanzia kwa wananchi wapenda soka, viongozi wapenda soka na wanachama wote na wapenzi wote kwa ujumla. Dhahiri shahiri kuna michezo ambayo inaendelea kwenye chama chetu cha soka mpira wa Dodoma, ambapo wameshaandaa timu ambao wao wanaihitaji kuanzia kwenye mashindano ya FA kwenda kwenye mashindano ya Ndondo mpaka kwenda kwenye ligi ya mkoa. Naweza nikatoa mfano, timu yetu ya Dodoma Sports Club Center tulivyopewa barua jana kwamba tumefutwa, usiku ule ule kuna timu inaitwa Kijiweni ikawa imeingizwa kwamba inaingia kwenye mashindano ya nini, ya Ndondo, kwamba sisi tumetolewa kwenye mashindano ya Ndondo. Lakini pia FA baada ya sisi kutolewa, Tetesi na taarifa zinasemekana kwamba kuna timu inaitwa Gunners, ambao wao Gunners ndio chaguo halisi la viongozi wa chama cha soka la mpira Dodoma, kwamba ndo wanataka Gunners yashiriki kwenye mashindano kuanzia ligi ya mkoa, kuanzia FA. Na hata huko unakokuona timu imeingizwa inaitwa Kijiweni, ni hao hao Gunners. Walichokifanya ni wamebadilisha tu jina ili watu wasielewe nini kinachoendelea, ili kwa maslahi yao binafsi. Sasa sisi tunalaani sana vikali kwa kitendo ambacho chama cha soka mpira wa Dodoma kinafanya, lakini pia tunalaani vikali chama cha soka cha mpira wa Dodoma kwenda tofauti na mama yetu mwenye nchi Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu wa Dodoma mjini mawaziri wa madini Anthony Peter Mavunde. Wale ni watu ambao wameamua kusaidia vijana kutoka mtaani kujiajiri kupitia vipaji vyao. Unapokuja wewe mwenyekiti wa Dorefa au kamati ya mashindano kuifungia timu miaka 3, ini hali tuna wachezaji wa under 17, under 20, watu wanaenda kukaa miaka 3 wasicheze, wasifanye nini kwa sababu tu ya maslahi binafsi ya mtu mmoja. Sisi kama wanachamwino tumesema hilo hatulitaki. Sisi kama wana Dodoma Sports Club Center tumepinga kwa nguvu zote. Kwa hiyo tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari ili mtusaidie kupaza sauti, kwa sababu kinachoendelea kwenye mpira wetu wa Dodoma sio ukuaji, ni udidimizaji. Najua baada ya hapa watanijadili sana, najua baada ya hapa nitaongeleka sana, lakini kinachoendelea mpira wa Dodoma, hatukuzi mpira ila tunadidimiza mpira kwa maslahi ya watu wachache binafsi. Yaani kikundi cha watu wanne kipo tayari kukosesha furaha ya maelfu ya watu. Dodoma Sports Club Center ndio timu yenye mashabiki wengi Dodoma. Hata leo hii waseme wafanye kura ya veto, ukweli uko wazi kwamba Dodoma Sports Club Center ndio timu yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo hatupo tayari maelfu ya watu nyuma wasipate burudani yao ya mpira. Wameshatoa michango yao since timu inaanza mpaka imefikia hatua hii. Ghafla tu tuje tuambie kwamba tumetolewa kwenye mashindano kwa sababu binafsi za viongozi ambazo wao wanaziona zinawafaa. Sisi kama timu tuliamini kwamba timu ikifanya makosa, hasa kwa vile ambavyo wanasema kwamba mashabiki walimpiga referee, tulitegemea kwamba basi watafungiwa mashabiki, watafungiwa viongozi, lakini hili swala halitoathiri timu kwa namna moja ama nyingine. Tumeshatumia gharama kubwa, wachezaji wengi watu ni washahidi, tunawatoa wachezaji Mtwara, tumewatoa wachezaji Tabora, tumewatoa wachezaji Babati, mpaka hivi ninavyokuambia bado wapo kwenye maroji wanaishi, wanasikilizia hatima ya timu yetu ni nini. Kwa hiyo sisi tumeamua kulileta kwenu waandishi wa habari, wa Tanzania, wapenda michezo, watazamaji wa mipira, watu wote ambao wanatuunga mkono, watu wote ambao wanapenda haki itendeke. Huu ndio wakati wa wote kuungana kuhakikisha huu uzandiki unaofanyika na chama cha Dorefa, huu uzandiki unaofanyika na chama cha mpira wa miguu Dodoma unakwisha. Hatuwezi tukaingiza siasa, tukaleta siasa kwenye chama cha mpira. Hata barua ambayo tumeandikiwa haipo kikanuni, hatujaona hata kifungu chochote ambacho kinatufanya sisi timu yetu ifungiwe. Ni barua ambacho kikundi tu cha watu wamekaa wakaona wale tuwafungie, aidha kwa sababu ya kujiona kwao, aidha kwa sababu wana mashabiki wengi, aidha kwa sababu wanapendeza kuliko viongozi. Kwa hiyo sababu zao binafsi hatupo tayari kuzipokea. Tunachokiomba timu yetu ya Dodoma Sports Club Center irudi kwenye michuano ya ndondo kama ilivyo. Kama ni kosa lilifanyika kwenye michuano ya FA, basi kosa liendelee kwenye FA, lakini michuano ya ndondo haihusiani na michuano ya FA. Naweza kusema hivi, mwenyekiti wa chama cha soka Dodoma Aden, tuliongea naye zaidi ya mara tatu na alionyesha kutuunga mkono sana, lakini nyuma ya pazia mwenyekiti, unaonekana kuna timu ambayo wewe ndo pendekezo lako, wewe ndo unaona inafaa. Ina maana hizi zote haufurahishwi nazo, na hii ni kwa maslahi yako binafsi, sio kwa maslahi ya Dodoma. Na hii ndio inayosababisha hata Dodoma Jiji inakuwa inasuasua. Huo ndio ukweli. Dodoma Jiji sio timu ya kusema kwamba tunakuwa tunashikilia sijui nafasi ya tatu mwisho nafasi ya tano. Ni kwa sababu ya uongozi. Uongozi uliopo sio rafiki, kuanzia kwa wachezaji, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa watu wote. Wapo kwa ajili ya kujinufaisha wao. Sisi kama Dodoma Sports Club Center tunakemea, tunalaani na tunaomba timu yetu irudi kwenye mashindano kama ilivyo kawaida.
Jina anaitwa Mohamed Pampai, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nduka kata ya Chamwino, lakini pia ni mwenyekiti wa Dodoma Sports Club. Sema kwamba Dodoma Sports hatukubaliani na hili jambo, na ikibidi kwanza Kwenye mashindano lazima tuwepo na tunaendelea kuwepo kama kawaida. Lakini la pili, ukisema umetutoa kwa kanuni ipi? Kwa sheria ipi? Haiwezekani. Na ukumbuke kama kiongozi alivyosema, gharama zilizotumika na zinazoendelea kutumika mpaka sasa bado ni nyingi.
Nyingi.
Na wanaotoa ni kina nani? Sio mimi au huyu, ni wananchi. Sasa hao wananchi leo unakwenda kumwambia bwana changeni tena kwa ajili ya Dodoma Sports. Dodoma Sports tayari watu wachache wameshapiga pini. Hii sio sawa sawa.
Naitwa Bakari Ambali Mtoro, ni katibu wa Dodoma Sports Center. Kwa kumalizia, mimi naomba nitoe rai kwa Dorefa wenyewe, nini cha kufanya ili tuepukane na mambo kama haya. Dorefa kama Dorefa, kwa mechi serious kama hizi, tunawaomba wanapokuja uwanjani wao wamefanya maandalizi japo kidogo. Kwa sisi kama viongozi kusema kuwazuia mashabiki wa timu yoyote ile wasifanye fujo ni ngumu sana. Angalau wangekuwa wanaleta gari hata moja la polisi uwanjani likae ili liweze kuzuia fujo kama hizi. Pia kwa michezo kama hii, mpira tunajua ni mchezo wa kutumia nguvu, pia mchezo hatarishi sana. Mchezo umechezwa mpaka umemalizika dakika 90, hamna hata ambulance. In case kwa swala kama lile lililotokea, ambulance ingekuwepo, yule bwana angekimbizwa mara moja hospitali. Imefanyika ni kama kutafuta msaada kwa watu wengine, ndio yule jamaa akapelekwa hospitali. Mimi rai yangu ndio hiyo, ili tuweze kuzuia vitu kama hivi, angalau walete hata defender moja tu. Likikaa pale uwanjani linaweza likawazuia mashabiki wasifanye fujo kama hizo. Kwa sisi viongozi hatuwezi, tunawezaje kuwazuia mashabiki? Na mpira unajua ni mchezo wa kihisia, walau wakiona vitu kama hivyo wanaweza wakatuliza munkari.